Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji wa channel yako pendwa ambayo inaleta mahubiri ya siku za mwisho na kukuletea ujumbe kamili ambao Mungu anatamani watu wote wapate kufikiwa nao kabla ya kutamatisha majira na nyakati. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inafahamika kwa jina zuri la Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe sana, ikiwa ni mara yako ya kwanza unatazama channel yetu, basi ni channel ambayo inaleta mafunuo na mafundisho ya Biblia, ujumbe wa siku za mwisho kabisa. Kwa hiyo kwa mwenye hekima na maarifa, basi ni moja kati ya channel zako bora zaidi, na ningekusii sana subscribe na uifanye channel yako ya kuweza kujifunza. Ikiwa una maswali, ikiwa kuna jambo la kuongezea au kushauri, basi nafasi ya comments iko wazi, tunaweza tukaendelea kujifunza, kujengana zaidi na zaidi kwa kadiri ya ile siku inavyokaribia. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo. Na kama tulivyoanza somo letu, tuko katika somo ambalo limepewa kichwa cha habari, ujue mpango mkakati wa kuzimu uliowekwa kwa ajili ya uliowekwa na shetani kwa ajili ya kuteka ulimwengu. Shetani amekusudia kuteka ulimwengu wote, ikiwezekana wanadamu wote waende jehanamu pamoja naye. Kwa hiyo mikakati tumesema iko mingi sana. Tukasema katika utangulizi, kusoma hata kitabu cha Nabii Isaya, anasema kuzimu imefunua kinywa chake, naam imepanua kinywa chake pasipo kiasi. Kwa hiyo inatamani wameze wanadamu, hata kama ikiwezekana wakiwa hai wamezwe kuzimu. Shetani ana hasira sana na wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu mwenye akili, huu ndio wakati wa kujua lipi ambalo Mungu hataki na Mungu anataka na kusahihisha pale ambako hatukufanya vizuri. Kwa hiyo nikukaribishe sana, subscribe channel yetu, lakini usikose kushare kwa rafiki mbalimbali, makundi mbalimbali, lakini pia usikose kulike ili jumbe hizi ziwafikie watu wengi kwa kadri iwezekanavyo. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ili tunapoendelea na somo letu tuendelee katika uongozi wake. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa kuwa umenipa tena neema na kibali mimi na msikilizaji na mwanafunzi wako mzuri ambao Bwana Yesu umemgusa hata umempa tena kibali akapata kufikiwa na ujumbe huu. Tazama, tunajiweka mikononi mwako, nikutakase, nitumie sawa sawa na kusudi lako, nami namweka msikilizaji na mfuatiliaji, akili yake ikakombolewe, na wewe Roho Mtakatifu kawe mwalimu wake. Kasikie sauti hii, lakini zaidi sana sauti yako ikasikike ndani yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunakushukuru, amen. Amen. Kwa hiyo kama huja subscribe basi anza kwa kusubscribe, kwa sababu kuna video nzuri na nyingi ambazo Bwana ameshakwisha kutupa masomo yake na tunaleta kwa kadri tunavyopata nafasi. Kwa hiyo inapoletwa somo basi usilikose, subscribe ili inapowekwa video uweze kulipata mara moja. Kwa hiyo mara ya mwisho tunaendelea na kipengele, tunaangalia mpango mkakati wa 12 ambao shetani ameuleta. Iko mipango mingi, lakini katika mtiririko tuko kwenye mpango wa 12 ambao ameuleta, lengo ni kuteka dunia. Mpango huu tulisema ni kuinua manabii wa uongo. Manabii wa uongo wengi sana. Leo ukisikia manabii ukiwa kwenye channel za kidunia, channel za kikanda, channel za nchini kwako, kati ya manabii 10 yamkini wa Mungu hayupo kabisa au yuko mmoja, wakizidi sana wawili watatu, lakini kwa sehemu kubwa manabii wa Mungu, manabii wa kweli ni wachache sana, wengi ni wa shetani. Sasa namna ya kuweza kupambanua, tukasema na kalama ya unabii bado inahitajika mpaka sasa, na huduma ya unabii. Kwa hiyo unabii kwa ujumla bado unahitajika kama ulivyo uchungaji, walimu na uinjilisti, kwa sababu bado watu wanatakiwa wahubiriwe Injili, bado watu wanatakiwa waambiwe nini kinakuja na zile huduma zote, ili Mkristo ajengwe afikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa ni kwamba anahitaji huduma zile zote. Kwa hiyo hatuwezi tukasema unabii sasa basi au si na huduma fulani imepitwa na wakati, la hasha. Mpaka wakati kanisa litakapotoka, basi huduma zote nyingi zitakoma, itabaki moja tu, ile ya Yesu mwenyewe na kanisa lake. Kwa tutaendelea huko. Kwa hiyo tuko tunaangalia tukasema kuzimu imeona kwa kuwa watu wengi sana walipo hapa miaka ya 2000 wakawa wanapenda sana, wakaanza kugeuka, kulikuwa na uamsho.
Watu walipenda kutoka gizani na kuamini Injili. Kwa sasa shetani akaangalia akaona watu wengi wanamkimbia kwenye dini mbalimbali, wanamkimbia kwenye mila, akawa anafanyeje? Basi atengeneze wachungaji. Watoto wa mjini wanasema wachungaji wa mchongo, hali kadhalika walimu wa mchongo, wainjilisi wa mchongo, wachungaji wa mchongo. Leo wachungaji wanalea makundi ambayo wanavaa makope, wanafanya yote ambayo dunia inafanya, lakini wakiwatia moyo kwamba tunao wokovu na tunaenda mbinguni. Kwa hiyo shetani ana akili sana, ana mbinu nyingi. Tulisema katika moja kati ya mbinu zilizotangulia kwamba anaweza asikuzuie usiende kanisani. Anaweza asikuzuia akakuacha uende, lakini atahakikisha japo unaenda kanisani, lakini jambo moja au mawili ya kwake hauyaachi. Sasa kupitia hilo jambo moja litakupeleka kuzimu. Kwa mfano, leo unashangilia umeokoka, lakini bado uko kwenye kanisa ambalo bado wanasherehekea Krismasi, au mchungaji wako ni mwanamke, au bado wamekuruhusu mapambo, sijui ni hereni, sijui ni mawigi unavaa, yani unapoteza muda. Ndivyo shetani alivyo. Wewe unaweza ukapiga kelele, ukashangilia, ukaruka ruka, lakini shetani anakucheka tu kwa pembeni kwamba huyu hanielewi mimi, ananikataa kwa mdomo, lakini kwa matendo yake anafanya mapenzi yangu. Kwa hiyo ni mali yake. Ndivyo hivyo tunavyowasihi. Kwa watu walivyoona ufahari, shetani akainua manabii. Sasa unabii tukasema wenyewe unafunika huduma nyingine. Ina maana kutakuwa na wachungaji humo wa uongo, mitume wa uongo na nini. Lakini hii karama ya unabii kwa kuwa imependwa na watu wengi, na watu wengi wamejisikia ni ufahari kuitwa nabii au kusema ninaabudu kwa nabii fulani, basi shetani amewekeza sana hapo. Kwa hiyo tukaanza kujifunza kwa habari ya unabii, na leo tunaendelea, tunaangalia sehemu ya pili. Tunaangalia aina mbili za manabii wa uongo. Aina mbili za manabii wa uongo. Kwa hiyo ni aina mbili za manabii wa uongo kwa mujibu wa somo letu au somo hili ambalo Bwana ametupa. Kwa kati ya wale manabii tulisema mwanzoni, karama hii ya unabii ni karama ya kuweza kuona jambo lililo rohoni au kwenye ulimwengu wa roho, lililopita, lililopo au lijalo, na kulieleza kwa lugha inayoeleweka na wanaokusikiliza. Ndio karama ya unabii. Kwa hiyo ni karama ya ufunuo ya maono. Kwa hiyo wale walio kwa shetani, shetani naye ana uwezo wa kufunua baadhi ya mambo. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanafanya kazi kwa msaada wa pepo la utambuzi. Ndio maana atakuja anamwambia usieleze chochote, nyosha tu miguu, kaa kwenye mkeka, anaanza kukuambia shida zako. Unaweza kusema nimekutana na fundi ameniambia kila kitu na ni kweli kabisa. Ni kweli, kwa sababu shetani anakufahamu wewe ambaye uko dhambini, uko mikononi mwa shetani, anajua njia zako zote, kwa anajua umegombana na nani, anajua umekosea wapi, anajua una shida gani. Tena pengine wakati mwingine matatizo ulionayo yamesababisha yeye, maana wachawi tu wa mtaa wanaweza wakakaa wakaamua ukoo fulani wa mabinti wote tuwafunge wasizae, ili waende kwa waganga wa kienyeji tuonekane sisi tunawasaidia wasiolewe. Wanaweza tu wakaamua. Au mganga wa kienyeji anaweza usiku akawa ni mchawi na mchana akikusaidia utamuona mwema, utamuita mganga. Ndio hivyo jinsi ilivyo. Lakini hapati wateja, anaweza akafanya lolote, ukapata na madhara, alafu asubuhi akionekana na kusaidia unaweza ukafikiri ni mwema, kwa sababu mganga na mchawi ni wote ni pande mbili za shilingi moja. Kwa hiyo karama inaweza kukutana mtu aliye kanisani akalelewa kwa ajili ya kusudi ya Mungu, Roho Mtakatifu akamtumia, huyo ni nabii wa Mungu. Lakini ikiwa nje ya kusudi la Mungu, nje ya kweli ya Mungu, huyo ni nabii wa uongo, na kila anachokieleza hata kama kinaweza kikawa cha kweli. Tulisema nabii wa uongo haimaanishi kila anachokisema ni uongo, la hasha. Anaweza kazungumza maneno 198 yote yakawa ni mazuri, ni kweli, au 99, lakini moja tu likawa ni uongo wa baba yake. Na Mtume Paulo anatuambia chachu kidogo huchachua donge zima. Kwa unaweza kufanya mambo mengi sana, lakini akakuwekea kizuizi kimoja tu na usiingie mbinguni. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, fuatilia somo letu. Leo tunaangalia hii sehemu ndogo tu tugundue aina mbili za manabii wa uongo. Kwa hiyo tuwe tuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Sasa kwenye manabii wa uongo tena tuwe na aina mbili. Aina hizo mbili tumesema kuna manabii wa uongo wanaojitambua, yani huyu ni nabii ni mtu ambaye anajua kabisa. Kwa mfano alitoka kwenye maisha ya kawaida akawa na tamaa ya pesa, akaangalia hivi sasa hivi wapi naweza nikapiga pesa kirahisi. Kwenye uganga wa kienyeji anaona watu wengi siku hizi mambo ya waganga wamedharau dharau. Kaangalia ninaweza nikaji nani daktari feki, naweza kwenye matumizi ya vifaa naweza nikaumbuka. Vipi nifanye mwalimu nani wa mchongo nako naweza nikakamata. Wapi niende? Kwenye uchungaji.
Kwenye uchungaji kitu gani kinapendwa sasa hivi, acha niingie kwenye nini? Kwenye unabii kule, kwa sababu wengi hawahoji na nini, washiriki wakienda wengi ni wajinga, hawasomi neno, wanafuata kama kondoo. Hahoji lolote, yule anayemchinja au kumkata manyoya amekuwa tu mpole, ndivyo navyo walivyo. Kwa hiyo wanaingia hapo na wanafanya mambo ya kufanya. Kwa hiyo tukajifunza. Kwa hiyo hao nao tunasema kwa aina mbili. Kwa hiyo huyu anajitambua kabisa. Baada ya shetani kuona tamaa yake, akamuita na akampa roho ya utambuzi, akampa pepo la utambuzi ambalo linafanya kazi ya kumfunulia mambo ya rohoni. Kwa hiyo watu wakihudumiwa wanaona ni nabii wa kweli wa Mungu. Ndio maana nasema nakutabiria. Wengi wanapiga simu redioni sasa hivi, hey, ninakuona huko uliko, jina lako ninataja majina yako, akitaja majina ninaona mwezi fulani ulifanya biashara ukafeli, ndio uliugua sana wiki tatu, ndio ulipata ajali, ndio. Basi watu wanajua ni Mungu anafanya kazi. Kumbe shetani alichofukuzwa, alichonyang'anywa ni kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu. Lakini baadhi ya sifa bado shetani anazo, ana uwezo wa kujigeuza kama tulivyoona katika somo la kwanza. Kwa hiyo usishangae, hatupimi usahihi wa mtumishi kwa miujiza wala kwa ukarama kwamba anatabiri sana, anawaambia watu shida zao, la hasha. Tutatumia kadri tunavyozidi kusogea. Nafikiri video itakayofuata ndio sasa tutaanza njia ya kwanza kabisa kubwa kuliko nyingine ya kuweza kumtambua nabii wa uongo. Tunasema hatutakutajia majina, lakini fuatilia masomo haya ikiwa ni part 1 hadi part 4. Utapofika part 4 basi tutakuwa tumekusaidia vya kutosha kiasi kwamba ukiwa nyumbani kwako ukiangalia TV basi utajua kabisa huyu ni wa kushoto na huyu ni wa kulia. Bwana akubariki, Bwana akutie wivu uweze kuambatana nasi mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo tuna aina mbili, wale wanaojitambua. Kwa hiyo mtu anaitwa kabisa na shetani na anafahamu kabisa mimi ninatumiwa na shetani na anajijua, au anajua kabisa mimi ni msanii, ninadanganya. Yaani ni yeye mwenyewe anafahamu kabisa kama ni mikataba na shetani wameifunga waziwazi, kama ni kafara anajua kabisa mimi nimefunga mkataba na shetani, tena amenipa logo au amenipa alama za kutumia, ninatumia alama fulani za kumwabudu yeye, au nimetumia kafara fulani, au ninatumia zindiko fulani, labda chumvi, au mimi nitatumia ndizi za upako, mimi nitatumia mafuta, mimi zindiko langu liko kwenye stika. Yani anafahamu. Kwa hiyo huyu ni nabii wa uongo, lakini anayejitambua kwamba mimi ni nabii wa uongo, ninaenda tu kule kupiga pesa, ninaenda tu kufanya mambo, mwisho wa siku nile nishibe, ponda mali kufa kwaja, litakalotokea na litokee. Kwa hiyo huyu ni nabii wa uongo anayejitambua. Lakini kundi la pili ni yule nabii wa uongo ambaye hajitambui, yaani hajui kama anachokifanya si cha Mungu, na hajui kama aliyemtuma sio Mungu. Kwa hiyo anajua anafanya hilo jambo akiwa anajua kabisa kwamba anamtumikia Mungu, akiwa anajiaminisha moyoni mwake ya kwamba ametumwa na Mungu. Hilo ndio kundi kubwa, kundi la watu wengi sana ambao lipo duniani leo hii, ambao shetani aliwatokea akaigiza sauti ya Mungu. Kama ukisoma kitabu cha Samuel, vile Mungu alivyojitokeza akamuita Samuel, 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 tena kwa utisho kabisa, ile sauti ile ya utulivu, unasema huyu basi ni hakika huyu ni Mungu mwenyewe. Utasikia na mwangwe kama waganga wa kienyeji wanavyoigiza, anaweka chungu, anaweka kibuyu chumba cha pili, mtu anaongea kule, anachimba shimo, huku utasikia sauti ya bezi, na hapa unamuona huoni mtu, basi kweli ni mizimu imeongea. Hii bei huwezi kupunguza wala kuongeza kwa sababu imepangwa na wazee. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Shetani ana uwezo wa kuingiza, anaigiza kuwatokea watu. Anaweza akakwambia jambo zuri sana, akakutaja majina yako yote, akakuambia ninataka nikutume ukatoe watu wangu dhambini, nenda kafanye hiki, mimi nitakuwa pamoja na wewe, na ishara zangu zitakuwa 1 2 3, itakuwa na hivi na hivi. Anaweza akakupa ishara zote, na kweli unaweza ukaanza huduma ukaona yale ambayo ulikuwa umeambiwa aidha kwenye sauti au kwa njia ya ndoto na shetani, lakini alivaa uhusika kana kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo hawa watu wanafanya huduma hizo za kichungaji, huduma za kiinjilisi, huduma za kiroho bila kujua ya kwamba wanamfanyia kazi shetani. Kwa mfano, labda nitoe mfano mwingine. Kama ulivyo kwenye idara ya uchawi, wachawi nao pia wako wa aina mbili.
Aina ya kwanza ni wale wachawi wanaojitambua. Yaani mtu anajitambua kabisa, mimi ni mchawi, ninaruka, ninakula nyama za watu, ninashiriki kwenye kilinge, anajitambua kabisa, anajua ana mikataba, anajua kila kitu. Lakini kuna kundi la pili la wachawi vipofu. Hawa wachawi vipofu hawajui kama ni wachawi. Tena ni kundi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani au wachawi wanaotokea kwenye ndoto wanaanza kuzifundisha nafsi zao uovu pasipo akili yao ile ya kibinadamu. Kwa hiyo anaota tu ndoto usiku, ninakula nyama, tuko kwenye sherehe, anafanyiwa sherehe, analishwa nyama, ananyweshwa labda soda, kumbe ni damu ya mkini ama kufuru, au anafungishwa ndoa, kumbe anafungishwa ndoa na jini. Ndio maana watu wengine kwenye maisha yao wanaweza wakawa hawaolewi kabisa, kwa sababu aliwahi kuota ndoto amevishwa shela, amezungukwa na watu wengi, lakini hajui ni akina nani, hajui ni wapi. Kumbe alifungishwa ndoa na majini, yuko huko ni mke wa jini, yeye hajui. Kwa hiyo jini ana wivu, kila mwanamume wa kibinadamu anataka kumkaribia, kumposa, jini anazuia. Hata kama atajaribu kupeleka barua, anahairisha uchumba, aking'ang'ania sana anaweza hata akafa. Utakuta mwingine kila akiolewa mume anakufa, mume anakufa, hajui shida ni nini. Kumbe akumbuki kwamba aliota ndoto na kwenye ndoto alifunga mkataba na aliapa kufunga ndoa na jini. Ndivyo hivyo ilivyo wachawi wengi sana. Mtu yote ambaye analishwa nyama za watu, maanake kwa mujibu wa Biblia ananajisika, amekula nyama za watu. Kwa hiyo mchawi anaweza kumfundisha kumlisha nyama kwenye ndoto, kwa kumlisha nyama kwenye usingizi, kwa kumchukua nafsi yake, anaifanyisha kazi, anaiamuru na yeye inatii, anaifundisha uchawi. Utaona tu ndoto unapaa, unaruka, unakwenda kama umekuwa ndege na nini, lakini huelewi elewi. Siku wakitaka tu kujifunua unaweza kumwambia wana twende wapi? Wewe umeshakuwa mwanachama sasa, kwani huelewi? Sasa ndio wanakupa, anaweza tu akafanyia ishara, macho yako akafunguka kiroho, tayari ukajikuta tayari umeshakuwa mchawi kamili. Kwa hiyo ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Hata mshirikina, mtu yote ambaye anatumia dawa za mganga wa kienyeji ni mchawi, lakini ni mchawi yule kipofu ambaye hajijui kama ni mchawi. Anakadi unavyozidi kwenye ngazi za ushirikina, utatoka kwenye mizizi, utafika kwenye hilizi, utafika kwenye kumwaga damu, utafika watakwambia kalete kuku mwenye miguu miwili ambayo inaashiria mwanadamu, tayari wewe ni mchawi. Kwa hiyo utafika tu kipindi ambacho utaambiwa fanya ishara fulani, utajikuta umepaa uko sehemu nyingine, baadaye utaingiza kabisa kwenye vikao na utakuwa mchawi kamili. Kwa hiyo hivyo vitu vinaenda ngazi kwa ngazi. Ni kama vile walivyo makahaba. Makahaba nao tena wako makundi mawili. Naomba nisikilize sana, hata wewe dada yamkini uko kanisani ni kahaba mzuri sana, hata unaongoza sifa, unajina umeokoka, yamkini ni kahaba. Kwa tafsiri ya kibiblia katika masomo tuliyotangulia tulisema hivi, mwanamke yeyote unapovaa nguo za ushawishi wa kingono, wewe ni kahaba. Halafu tukasema mwanamke yeyote ukivaa suruali, maana yake uko uchi mbele za Bwana. Tafsiri yake ni nini? Maungo yako, uchi wako uko wazi mbele za wanaume. Kwa hiyo kila anayekuona anatazama uchi wako. Usifikiri wewe mwanamke ukivaa suruali miluzi inakuwa mingi, macho ya wanawake wanaume kukusindikiza kwa macho inakuwa mengi. Sio kwamba unakuwa mzuri, la hasha. Kama ni ubaya ni ubaya ule ule. Ubaya wako unao, lakini hiyo nguo suruali unapoivaa unakuwa uchi. Kwa kuwa uko uchi, kila mmoja anavutia kuona uchi wako. Mnafahamu sasa hivi dhambi inavutia kuliko haki. Kwa hiyo hata kichaa kipita mtaani hajavaa nguo, watoto wote wanamsindikiza. Zamani tulisema kwenye masomo yaliyotangulia, tulipokuwa tunasoma tuko wadogo, mzee anakojoa pembeni ya barabara, tulikuwa tunageuza njia, lakini sio watoto wa sasa hivi. Kwa hiyo wanamsindikiza. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafahamu kwamba watoto wadogo wanapoona uchi wananajisika. Kwa hiyo yule kichaa usione yuko kichaa, pengine kuna mtu anafaidika na ukichaa wa huyo mtu. Sasa agano shetani amemweka yule yule awe tajiri, huyu amuingizie watoto kuzimu. Kwa hiyo anapotembea uchi, huyu mwingine anafanikiwa, kwa sababu nafsi za mabilioni, kila watoto waliopita mtaa mzima, nafsi zao ziko kwa shetani, hawaingii mbinguni hawa. Kwa kuwa huyu mtu tajiri, huyu anayepata utajiri kwa njia za Lucifer. Ukisema Isaya 59 anasema tumepatana na kuzimu. Hata Ufunuo 18 pia imezungumza wako matajiri wengi, si wote lakini wengi wamepata kwa utajiri wa njia ya giza. Kwa hiyo huyu anapomuingizia, anapotembea uchi, Watoto wengi wanaona utupu wa mtu mzima anayelingana na wazazi wao au waliowazidi kiumri, wanapata laana na wanaingia kuzimu na wanafundishwa uchawi, uchawi kipofu. Shetani anapata faida. Kwa hiyo yule aliyemfanya huyu awe kichaa ndio ananufaika kule. Ndivyo inavyofanyika kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hao nao wako wa makundi mawili. Kwa hiyo mwanamke unapovaa suruali, jitambue ya kwamba uko uchi. Na kujua ya kwamba uko uchi, ukitaka namna ya kuthibitisha, fanya jaribio hilo kwa mtu ambaye hajawahi, mwanamke ambaye hajawahi kuvaa suruali kabisa toka kuzaliwa kwake. Sio wale waliozoesha kuvaa suruali toka watoto wadogo. Tumewaongea sana na wazazi wa Kikristo. Acheni kuwavesha watoto wa kike suruali toka udogo wao. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo ili asiache hata awapo kuwa mtu mzima. Na unapo kinyume chake ni sahihi. Ukimlea mtoto katika njia mbaya hata iache hata anapokuwa mtu mzima. Leo wengi ukiambia unasema mimi tazama begi langu lote limejaa suruali, kuvaa sketi leo siwezi, najiona mbibi. Kwa nini? Kwa sababu nilizoeshwa toka mtoto. Tulikuwa chuo cha ualimu, alikuja mwalimu kuripoti, amekuja na ni ajabu, akasema hey, hivi ni wewe ni mwalimu utaenda kulea jamii gani wewe? Kwa hiyo walezi ikabidi waanze kumkimbizia kanga angalau yule binti ajisitiri tu kwa muda. Lakini alipomuuliza nenda bwenini kabadilisha, akasema begi lenyewe lote, hii ndio nguo ya heshima niliyoichagua, ambayo watu hawawezi, haistahili hata kuiona machoni pa watu. Kwa hiyo mwanamke unapovaa suruali ujijue uko uchi. Na ukitaka uthibitishe hilo, kama hujawahi kuvaa suruali, jaribu azima hata ya mwenzako. Vaa ndani ya nyumba yako, alafu jaribu kutoka nje, tembea angalau hata mita 10 tu. Utajiona uko uchi, unaweza ukajishika sehemu zako zinazotakiwa zifichwe, ukijitambua ya kwamba uko uchi. Lakini utakapojitazama ukaona umevaa, unasema ah, kumbe nimevaa. Lakini uko uchi nini? Yule shahidi wako wa ndani ndio anakufunua jinsi ulivyo, uko uchi, ndio maana unajishtukia. Lakini dhambi yote tulisema ukifanya kwa muda mrefu inazoeleka, dhamiri yako inakufa, hauhukumiwi tena, unaona ni kitu cha kawaida. Ndivyo ilivyo leo, wanawake wengi wanaona kuvaa suruali ni jambo la kawaida, lakini si la kawaida ni kutembea uchi. Mwambie mwanamke ambaye hajawahi kuvaa suruali avae kwa mara ya kwanza, hataweza kutembea. Anakwambia ninajiona niko uchi kabisa, hata kama suruali ikawa ni jeans, kitambaa kizito, anakwambia ninajiona niko uchi, siwezi, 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 ninajiona niko uchi, kwa kweli niko uchi. Vivyo hivyo na mtu anayevaa mawigi. Ukivaa mawigi, tulisema wigi ni utukufu wa wigi, ni Lucifer mwenyewe, ni Medusa, ni Yezebeli, ni yule Lewiatha, ni nyoka wa kuzongazonga mwenye vichwa saba. Kasome Isaya sura ya 29. Ndio maana unapovaa wigi, unapotulia, anashuka kuchukua utukufu wake. Kwa hiyo ukijisahau, labda unaosha vyombo mbele ya kioo kikubwa, ukiinuka ghafla kujiangalia kwenye kioo, unaweza ukajikimbia. Unaweza ukatupa, ukanyofoa wigi, ukatupa huko, ukapiga kelele. Watu wakashangaa unalia nini, unapiga kelele nini? Wakifika watakuta wigi la kawaida. Medusa ameondoka, imebaki nywele ya kawaida. Rasta, wigi, Mkristo utakiwi kuzivaa. Ni uzuri bandia, ni utukufu, ni moto wa kigeni. Ole wako. Kasome Warumi 1 kuanzia 26. Anasema na wanawake wakaacha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Bwana hataki utoke katika asili. Nywele zako zinatosha, iwe ni za kipilipili kama za katani, ikiwa ni nywele zako ni ndefu zinafika mgongoni, mshukuru Mungu kwa hivyo alivyokuumba. Unapendeza hivyo jinsi ulivyo. Ukijibadilisha, kuku akifanya harakati za kujibadilisha kuwa bata atachekesha watu. Bata naye akifanya harakati za kujibadilisha kuwa kuku atachekesha watu. Kwa hiyo kila mmoja anabaki kama alivyoitwa na Bwana, kama alivyoumbwa. Umekuwa mweusi kama mimi, usijichubue. Umekuwa si cheupe, usipake kiwi, utachekesha watu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuenende, na ndivyo hivyo ambavyo tunapaswa tuenende. Kwa hiyo hata hawa makahaba wako aina mbili. Mwanamke yote unayevaa suruali, mwanamke yote, hata kama wewe hujawahi kulala na mwanaume, kwa kuvaa tu suruali au kwa kuvaa nguo yoyote ile ya kikahaba, nguo yoyote hata kama ni sketi juu ya magoti, hiyo ni designer wake ni Medusa. Nguo zote zinazobana matiti, mnasema kubusti matiti, designer wake ni Medusa. Usione nguo nyingi sasa hivi fashion huko mjini, nyingi sana zimetoka kwenye designer ni Medusa. Hata kama zinatengenezwa kwenye viwanda vya kidunia, lakini designer anayeweka mawazo kwa wale madesigner ni Medusa mwenyewe. Na mavazi mengine ukiyakuta mjini yameveshwa kwenye ile midoli, ukiangalia kwa mbali ukiwa na macho ya rohoni utaona ni joka, ni nyoka kabisa. Lakini maskini wana vipofu wanadamu wanachukua wanavaa kwenye miili yao. Mpendwa, usipoamini sasa kwa uko kwenye amani, utaamini, lakini siku hiyo uko kwenye lava ya moto, haitakusaidia. Yesu alisema heri mtu yule atakayeamini Pasipo kuona. Heri ukaamini sasa ukabadilisha njia zako. Hii injili tunayokuletea yamkini usisikie tena. Ni moja kati ya injili za nyakati za mwisho sana. Ni heri ukabadilisha njia zako, ukatengeneza, nyosha mapito yako. Pale Waebrania 12 anasema nyosheni viungo vilivyolegea, magoti yaliyopooza yanyosheni, maana majira na nyakati vimekaribia mwisho. Kwa hiyo mwanamke yote, uwe umefanya uzinzi kimwili au la, kwa kuvaa tu mavazi ya kikahaba, wanaume wanapokutazama kihisia ya kufanya mapenzi na wewe, tayari kwenye ulimwengu wa roho wamekwisha kuzini na wewe. Kwa hiyo ni kahaba, kama tu yule ambaye anaenda gesi, yule ambaye ametumwa na kuzimu. Kwa hao nao wako aina mbili makahaba. Kuna wale ambao wamelitwa kabisa kutoka kuzimu na Medusa na Yezebel, wakafanya ukahaba mijini. Hao wanajifahamu kabisa. Lakini liko kundi la pili, kwa mfano hao mabinti wa Kikristo ambao wako makanisani wanaimba sifa, lakini kwa kuvaa suruali peke yake wamefanyika kuwa makahaba. Kwa kuvaa mavazi ya kikahaba peke yake wamefanyika kuwa makahaba, nao hawaingii mbinguni. Naomba nikusisitize wewe mwanamke, wewe msichana ambaye uko kanisani umesema umeokoka, lakini ni mvaa suruali. Mwingine akaniambia mimi naabudu kwa nabii fulani, sitaweza kumtaja jina, lakini yuko maarufu na makanisa mengi maeneo maeneo. Nabii sisi ndio ametushonea hizi suruali tena kwa ajili ya kuimba kwaya. Mbia pole yako mpendwa. Biblia wa Korinto wa kwanza 13 nasema na nabii humtii nabii. Ukiona nabii yoyote anakufundisha au anaenenda kinyume na alichokisema Yeremia, kinyume na alichokisema Ezekieli, kinyume na alichokisema Daniel, kinyume na alichokisema Yohana wa Ufunuo, huyo ingekuwa wakati wa Torati tutakiwa tumpige mawe mpaka afe. Lakini kwa kuwa sasa Biblia inasema mambo ya sasa yanatunzwa hivyo hivyo kwa lile neno la ahadi mpaka siku ya hukumu. Siku ya hukumu ndio utafika, utatambua ya kwamba si nabii wa Mungu bali ni nabii wa shetani. Kwa hiyo usipate shida mpendwa, angalia neno la Mungu linasema nini. Biblia tulisema Yohana 3:38 anasema aliye wa kweli atakufundisha kweli ya Mungu. Pale amesema usifanye hiki, naye atasema hivyo, atakufundisha hivyo. Ukisoma Isaya 8:20 anasema nabii, kumjua mtumishi wa kweli tutajifunza awe anaenenda sawa sawa na hili neno. Akipingana nalo, huyu sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu. Dunia nzima wanamuita mtu mmoja ni mtumishi. Lakini leo anawaambia watu hamna shida habari za ushoga, hamna shida tena, hata madhabahuni tuendelee tu. Kama Mungu aliwahi kumchoma mpaka mtoto alitumboni mwa mama yake kwa ajili ya kufuta kile kizazi cha mashoga, leo Mungu amekuwa mzee kiasi gani? Mmoja akasema Mungu ni zee fulani tu limekaa mahali fulani. Ni kufuru hizo ambazo nyakati za mwisho. Na tuwaombee hao vijana. Pesa zinawafanya vijana wawe wehu. Pesa, shetani anawapa pesa wanadamu kwa mikataba migumu. Mwingine anawaambia mkamtukane Mungu. Wako leo watu wanaimba nyimbo za kumtukana Mungu, kaimbe nyimbo za kutukana wazazi, lakini anavyoimba hizo nyimbo utashangaa ndio zinazozika kuliko nyimbo za maadili. Kwa nini? Kwa sababu shetani anazivuvia mwenyewe anapozipeleka sokoni, kwa kuwa anajua zina maslahi. Kwa sababu mtoto hatakiwi kuimba wimbo unaomtukana mzazi wake. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Kwa mtoto anapoimba wimbo mama mshenzi baba mshenzi, manake anapokea laana. Kwa anapopokea laana, manake huyu yuko kwenye njia pamoja na Ibilisi. Kwa Ibilisi kwa kuwa amejipatia roho, basi yule aliyetunga huu wimbo ambao umeingizia watu kuzimu, nyimbo zake zinauzika. Kwa nini? Kwa sababu anazivuvia ili watu waendelee kuzipenda zaidi na zaidi, waende wakaangamie kwa sababu ya kuto kutii na kwa kuto kuwa na maarifa. Ndivyo hivyo zilivyo suruali, ndivyo hivyo walivyo hao makahaba. Kwa hiyo naomba nisi sana binti yoyote, hata kama utasema mimi ni bikra, sijawahi kukutana na mwanaume, kwa kuvaa kwako suruali, hata kama ni ya suti, hata kama umesema nimeshona, si wenyewe nasema bwanga, hakuna kitu inaitwa Mungu akisema Kumbukumbu la Torati 22:5, 5:22, hustahili kuvaa, basi ustahili. Ndio maana ukivaa sawa na haujavaa. Ndio maana Wayahudi wakamwambia Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Walikuwa wamenawa, lakini Wayahudi walitaka unawe mpaka humu. Sasa wanafunzi walipoishia humu mwanzoni kwenye kiwiko, wale Wayahudi walihesabu kwamba hawajanawa. Ni sawa sana leo ukienda Zanzibar, ukienda mtu ametoka bara, mwanamke hajafunika kichwa, anambia hey, huyu katujia uchi. Wanasema umeenda uchi. Wao tafsiri ya kuvaa ni kufunika kichwa. Ndivyo jinsi ilivyo. Sawa sawa na makabila mengine vile vile wana desturi zao, yani kusalimia ni ukae chini. Ukisalimia umesimama, yani hujasalimia. Sawa sana umeharibu tu. Ndivyo ilivyo kuvaa. Kwa kama ukivaa nguo ambayo Mungu ameikataa, usivae wewe, kibiblia hujavaa, uko uchi.
Sio kibiblia tu, hata kama kwenu kuna wachawi, watu hawajakamilisha uchawi, kwa kuwa huna macho ya rohoni, waulize hao, watakwambia wewe uko uchi na uko upande wetu, sisi ni wachawi, lakini na wewe ni nani? Ni mwasi, wote tunaenda kuchoma moto pamoja. Hawatakwambia kwa sababu wameapishwa kwenye vilingi vya wachawi, wasitoe siri. Wangetoa siri wengi wangekimbia. Kwa hiyo lakini wale ambao yamkini wakilewa au wakiwa wanasema hawajawakamilisha huwa wanalopoka, watakwambia. Tulisema siku moja aliingia ndugu mmoja ibadani, lakini akili yake iliruka kidogo. Sasa dada yake alipokuja ili amtoe ibadani asilete fujo, yeye yule dada akawa anakaribia, anamwambia mchungaji, mwambie huyu mtu asinishike, mchafu. Anaingia kwanza, anaingia mkanisani akiwa uchi, ana najisi, ni kichaa huyo. Sio kwamba alikuwa ni mshirika, ni kichaa, ametoka zake anakuja, anatakiwa apelekwe akachomwe sindano kwa ajili ya kumcontrol. Anamwambia mwambie huyu sitaki aniguse, mimi sishiki na watu walio uchi. Mchungaji mwambie huyu yuko uchi, ananisogelea, sitaki. Anajitenga naye mbali. Ndivyo ilivyo. Wale washirika walishangaa, nikamwambia nyie hampaswi kushangaa mtu yeyote aliyevaa, kwa sababu yule dada alivaa kisuruali cha aibu. Yaani halaiti kama ungekuwa wewe ndio mtoto wake alafu anakutembelea shule amevaa vile, na ungetamani ujifiche hata kwenye kabati, usijitambulishe kwamba huyu ndio mzazi wako. Kwa kweli wazazi leo mnatufanyia mambo mnayofanya ni aibu mbele za watoto wenu. Mnayofanya kwenye singeli ni aibu mbele za watoto wenu. Mnayofanya baa, mnayofanya hadharani ni aibu mbele za watoto wenu. Jirekebisheni. Vinginevyo hamtakwenda kuchoma moto peke yenu, bali hata hiki kizazi mtakilaani, kwa sababu wanavyoona yaliyopotoka ndivyo wanavyoiga, na wanavyoiga ndivyo wanavyofanyika kuwa watoto wa jehanamu. Kwa hiyo unaweza ukasoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 16. Utagundua pale kulikuwa na Nabii Yeremia na mwenzake mmoja. Huyu mwenzake mmoja shetani alimdanganya, ni nabii wa uongo ambaye hajui kama ni nabii wa uongo. Kwa alitoa unabii juu ya kufunguliwa kwa taifa la Israeli, akasema hili wako utumwani kwenye kifungo, akachukua nira akaivunja, akasema hawa watu watawekwa huru. Lakini baadaye nabii Yeremia akaja akarekebisha ule unabii na akasema kwa kuwa wewe ni nabii wa uongo utakufa, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo huyu ni nabii ambaye hakujifahamu kama ni nabii wa uongo. Kama ni mfuatiliaji wa watumishi wa video za mafundisho, pengine unaweza umekutana na video ya mtumishi moja. Mimi ni kwa kuwa dunia inamtambua ni mtumishi na mimi nimuite mtumishi, lakini si wa kweli, sio wa Mungu. Naye alijiita nabii, ni kijana. Wakawa wanamhoji jinsi alivyoitwa kwenye unabii, kwenye utume, kwenye huduma. Akasema mimi nililala usiku nikiwa maeneo fulani, usiku nikaota ndoto nikamuona, alisema alimuona Mungu mwenye mguu mmoja. Achana na yule wa kikombe, alisema aliona Mungu alivaa gauni ya blue. Huyu alisema aliona Mungu alikuwa aliye na mguu mmoja, halafu akamuita akampa upanga, akamuonesha. Aliposhika upanga akamuonesha mbele yake kulikuwa na joka kubwa, kwa akalikata lile joka. Kwa nini? Kwa upanga. Kwa hiyo anasema baada ya hapo akaenda kuuliza kwa baadhi ya watumishi, wakamwambia bwana, hii inamaanisha wewe ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Lakini angalia vile alivyoitwa, sio Mungu. Sio Mungu. Kwa hiyo anaendelea hata yale maagizo anayopewa shetani. Sio kwamba kila muda anakudanganya, la hasha. Jambazi sio kwamba kila mahali anafanya ujambazi, la hasha. Kwao pengine hawajui kama ni jambazi. Kwa hiyo shetani sio kwamba kila anafanya anafanya ubaya, la hasha. Sehemu nyingine anaonyesha wema, sehemu nyingine anaongea ukweli. Ndio maana shetani alipomtokea Eva alitokea katika kwa kiumbe jamii ya nyoka. Kwa kuwa nyoka ana sifa, ulimi wako na sehemu mbili. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea ukweli na ana uwezo wa kuongea uongo. Ndio maana tafsiri ya ule ulimi uliogawanyika sehemu mbili. Kwa hiyo usifikiri nabii wa uongo kila anachokwambia ni uongo ndio ujue huyu ni nabii wa uongo, la hasha. Anaweza akakufanyia maagizo 98% ni ukweli mtupu, tena akakufundisha unaona ana hekima, anafundisha, anahitaja Biblia yote. Hata mchungaji wako mwenyewe hawezi kukutajia hivyo vitabu, kila kitu kiko hapa. Tulisema wanawekewa chip butterfly moja, akasema wameniambia wananyang'anya karama yao, wananyang'anya sio na nini. Karama ya Mungu haina majuto. Mungu hawezi kumpa mtu huduma alafu baadaye anatuma malaika anambia namnyang'anya eti huduma ya uchungaji. La hasha. Mungu anataka utengeneze. Mungu anataka watu wote waokolewe. Kwa hiyo ukikosea atakuleta ujumbe wa matengenezo. Hii ya kusema wamesema wananyang'anya sio karama yao ya na nini ni watu wengine. Ni yamkini ni chip za yule muovu. Alijitokeza kwako, anaweza katokea kwa lugha ya upole sana. Unaweza ukaamini kabisa huyu ni Yesu ameniita kwenye huduma, kumbe ni shetani. Na ukaendelea, anaweza kukupa mafunuo wakati unaendelea, mengine ukaona kabisa anatimia na nini, kadiri anavyozidi kwenda ukajua unamtumikia Mungu, kumbe ni nabii wa uongo, kumbe ni mtumishi wa kuzimu. Na Na ikiwa uko kwenye huduma, yamkini ulishafanya hata unabii, lakini mwisho wa nyakati kwa akili yako ya kawaida ukaja kugundua ya kwamba umekosea, lakini haukukusudia toka mwanzo. Au wengine walianza mwanzo vizuri kabisa na Mungu, lakini baadaye shetani akampandia labda roho ya tamaa, akajikuta ameanguka katika mtego wa tamaa, akaacha kweli, akaanza sasa kufanya ubatili, na anajua kabisa kwa kweli hapa mimi ninafanya uongo. Basi nafasi ipo mbele za Mungu, tengeneza, tengeneza. Kurudi sio dhambi, nenda katubu, nenda katengeneze, nenda katengeneze. Lakini ukishupaza shingo, yuko Bwana wa hukumu, yeye siku atakaposimama atahukumu kwa haki. Lakini mimi ni wasii wale ambao wako chini ya manabii wa uongo, popote ulipo, usifikiri. Mmoja nilipozungumza naye akasema, kama yeye amehalalisha ushoga, si yeye, sisi hatuna shida, mimi naenda tu kanisani naabudu Mungu wangu na kurudi. La hasha, hufahamu. Kwenye ulimwengu wa roho, baba yako akijiunga na shetani ameunganisha na kizazi chake mpaka kizazi cha nne. Ndio maana waganga wa kienyeji wakitokea kwenye ukoo fulani, kutakuwa na muendelezo kwenye kile kizazi. Kwa nini? Kwa sababu lile ni agano. Ukoo fulani wakiwa ni wachungaji, utakuta kuna muendelezo fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna maagano yanatembea kwenye kizazi. Magonjwa fulani shetani akiweka mkataba na mtu, wengine wa zamani walitaka tu kijijini awe na heshima, au mwenyekiti wa kijiji, kwa akafunga agano na shetani, bwana mimi nitakupa watoto wawe uwapige kwa ugonjwa wa kifafa. Kwa utakuta ugonjwa wa kifafa unatesa kizazi na kizazi, kwa kuwa babu yao aliwauza kwa shetani kwa lengo la kupata umaarufu au mali, awe na ng'ombe nyingi, lakini analala kwenye ngozi. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukiona umekosea, umetoka kwenye njia, rejea, tengeneza. Nenda kwa watumishi wa kweli wa Mungu, nenda katengeneze. Lakini usije ukashupaza shingo ukafikiri kuna huruma siku ya mwisho. Hata wale watu walio chini ya huyu anayejiita ni mtumishi wa Mungu ambaye anahalalisha dhambi, halafu akasema eti kuokoka ni siku ya mwisho, siku ya mwisho Mungu mwenyewe ataturehemu. Mbona amesema kwenye neno lake kwamba tutaokolewa kwa neema? Kwamba leo wewe unajua kabisa kwamba Biblia imekwambia katika Wagalatia, soma Wakorinto, soma Ufunuo 21:28, Ufunuo 21:28, imeshakwisha. Mungu ameapa, anasema mtu afanyaye haya kamwe hataingia rahani mwangu. Halafu unasema tuendelee naye tu, tuende naye tu, tumvumilie hivi hivi, nitakapofika siku ya hukumu pengine Mungu mwenyewe atatusamehe kwa sababu sisi ni kundi kubwa. Ni kundi kubwa. Biblia inasema Mungu haoni haya kuitwa Bwana na kundi dogo. Kundi dogo hata kama ni watu wawili. Haoni haya. Ndio maana alimwambia Musa, Musa, nataka niwateketeze hao wote, nianze uzao pamoja na wewe peke yako. Musa akamwambia Mungu, gaili. Alitumia lugha ngumu kidogo. Sema gaili uovu wako. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuteketeza, haijalishi idadi. Tukasema ni nani kwetu? Kwa sababu wale wenye akili wakasema, wakaangalia kana watu wengi wanafanya dhambi, wakasema hivi Mungu si ndio aliyomuumba mwanadamu? Anawezaje leo kumwangamiza? Halafu hiyo jehanamu ni kubwa kiasi gani? Angalia. Angalia hata sisi wenyewe watu wa dini tumeshindwa, jaribu tu la pombe tu limetushinda. Angalia tutachomwa wangapi? Tukasema tulisoma Warumi kwamba walipojua ukuu wa Mungu hawakumwadhimisha kama Mungu, bali walipumbazika, na kwa kuwa walijiona wana akili, yani elimu ya kidunia. Mwanadamu jinsi anavyozidi kusoma hii elimu ya kidunia, yeye hajitambui, lakini mbele za Mungu anazidi kuwa mjinga, mbele za Mungu anazidi kuwa kupumbazika, halafu anazidi kuwa mteja wa shetani, kwa sababu shetani anampandia roho ya kiburi kupitia hii elimu. Kwa walipojiona wana akili wakapumbazika, ndipo akili zao zikatiwa giza, shetani akawapa uvuvio wabadilishe utukufu wa Mungu asiye na mfano wa kitu chochote kwa sura ya mwanadamu. Ndivyo hivyo jinsi mambo yalivyoharibika na ndivyo dhambi ilivyoingia. Kwa hiyo manabii waongo wako makundi mawili. Kuna wale wanaojitambua kabisa wana mikataba toka kuzimu na wanajua kabisa kwamba wanafanya kazi ya shetani na wanapeleka watu kuzimu na wanajua yale magano kila baada ya siku tunasema nabii hapatikani, huwezi kumpata siku ya Jumamosi, au ameenda kukusanya nguvu, au siku ya Jumanne hapatikani. Kumbe ameenda kuchukua. Kwa hiyo wanajua kabisa wanakutana na shetani na mawakala wa shetani, wanapokea vitu vyake, kwa hiyo wanajitambua. Lakini kundi la pili ni wale ambao wamedanganywa na shetani, hawajijui ya kwamba wanafanya kazi ya shetani. Hata wachungaji wengi sana wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini kama leo unaongoza kundi, kwenye kundi umeruhusu mambo ya shetani. Kwa mfano, unaruhusu walioachana kwenye ndoa wanaoana tena wanafunga ndoa. Umeruhusu wanawake wajipambe kama Yezebeli.
Unaendelea na habari ya Krismasi, si umeruhusu wanawake kuwa wachungaji. Kwa kweli, kwa muonekano wa nje wewe ni mtumishi wa Mungu, ila hilo kundi unalolilea hulipeleki kwa Mungu. Au umebadilisha ubatizo leo, kuna ubatizo wa shetani, ameleta ubatizo wa visima. Sio ule wa vikombe, ule wa vikombe watu wengi wameukimbia. Shetani alipoona umeukimbia ule akaleta wa visima. Kwa hiyo unabatiza washirika wanaomwamini Yesu kupitia ubatizo wa kisima umechimba hapo madhabahuni. Hao hizo nafsi haziendi mbinguni. Kwa hiyo wewe ni mfanyakazi wa nani kama una nafsi unazozilea zinaenda kwa shetani? Unaweza ukajitambua, ukajua kwamba wewe ni mtumishi wa nani. Mimi nikisema ni mtumishi wa shetani unaweza ukanipiga mawe, lakini jitambue kama unamzalia matunda ibilisi. Unafanya kazi ambayo mwisho wa siku hawa unaowalea hawaendi mbinguni, wanaenda kuchoma moto. Wewe ni mtumishi wa nani? Na utakuwa wapi? Ndivyo ambavyo ninakusihi. Mwalimu Chris Deogratias. Tulikuwa tunajaribu kuangalia aina mbili za manabii wa uongo. Tumesema wako wanaojitambua kabisa na wale ambao wamedanganywa na shetani. Kwa hao waliodanganywa wanafanya kazi kwa morali kabisa, wakijua wanamtumikia Mungu. Lakini tutawajuaje hawa makundi yote mawili? Naomba usikose kusubscribe video yetu. Katika somo video itakayofuata labda tutaangalia kwa nini kuzimu imeleta manabii wa uongo. Halafu video itakayofuata tuanze sasa njia ya kwanza itakayokuwezesha hapo nyumbani kwako huko kwenye skrini kuweza kupambanua kujua huyu ni nabii wa kuzimu na huyu ni nabii wa kweli, ambaye unaweza ukafuata mafundisho yake, na ukiyafuata na kumfuata Yesu Kristo utaishia kuiona mbingu. Lakini vinginevyo walio chini ya manabii wa uongo hakuna atakayemuona Mungu hata mmoja. We nenda kwa hasara yako, fanya mikesha kwa hasara yako, toa. Wengine wakaniambia sisi tumeota tunajifundisha kujitoa. Wenye mishahara wote wanapeleka salary slip kwa nabii, anaangalia mshahara wako, anakupangia fungu la 10. Endelea jitoe kwa hasa kwa ujinga wako, endelea kugeuzwa kuwa mjinga kwa ujinga wako. Lakini Biblia inasema mtu yote asikutwae mateka kwa elimu yake ya bure. Jifunze Biblia na naomba usubscribe channel yetu. Kipengele kitakachofuata tutajifunza jambo la msingi sana. Kwa nini leo manabii wengi wa uongo wengi wako duniani? Kwa nini? Tutaangalia kwa nini kuzimu imewaleta, kwa nini mbingu imeruhusu. Tutajifunza, alafu video itakayofuata tutaangalia sasa kigezo cha kwanza, hiki kipimo cha kwanza. Maana Biblia inasema zipimeni roho mpate kujua kama zimetokana na Mungu au la. Sasa utazipimaje? Basi usikose kusubscribe, share hii video pamoja na video nyingine nyingi, ili nami nikukaribishe sana katika video inayofuata, ili tuweze kujua kwa nini manabii wa uongo wameruhusiwa duniani, kwa nini mbingu zimenyamaza na kwa nini wanafanya kazi hata sasa. Halafu video itakayofuata tutaanza kuwajua mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nikukaribisha sana, naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Karibu sana katika channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni channel nzuri kwa ajili ya mafundisho ya nyakati za mwisho. Tunajifunza habari ya kanisa la uamsho lirejee kwenye utakatifu wake. Ndio maana tunafundisha kweli yote. Wewe ambaye unafundisha nusu, mwingine anafundisha kwa sehemu ni yeye, lakini hebu tufundishe kweli yote ili wa kupona apone, wa kuwa salama awe salama, wa kukataa akatae. Maana Bwana Yesu alisema sio wote waweza kulipokea neno la kweli. Ndio maana hata wachungaji wengi leo wameamua kuungana na watu wa dini kufundisha maneno laini laini. Maana anasema nikiwaambia waache mawigi wataondoka, fungu la kumi litashuka. Nikiwaambia hawa ukivaa suruali unaenda kuchoma moto wataondoka. Nikiwaambia ukweli wataondoka. Acha niwaambie maneno laini laini wanayopenda kuyasikia, ili niendelee wawe wengi, niendelee kupata faida. Lakini mchuuzi mzuri ni yule ambaye samaki wote waliobeba kwenye tenga ni wale wazima na wote, na hakika anawapeleka sokoni na wanauzika. Hakuna mchuuzi mjinga ambaye anakubali tu kukusanya samaki kwenye tenga lake waliooza, hali anajua kabisa kwamba hawa akiwafikisha sokoni hawatauzika. Naomba nikusihi sana wewe Mkristo, popote unapotusikia, share video yetu, subscribe, na unaweza kushiriki pamoja nasi kujifunza kupitia comments, na kwa kadiri Mungu anavyotupa kibali nikukaribisha katika somo lina kipande kinachofuata. Tuko mkakati wa 12 wa namna ya kuwatambua manabii wa uongo, na katika somo litakalofuata tutaendelea. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi hai, Bwana akupe uzima na afya njema, achilie amani juu ya taifa lako, uweze tena kukutana nasi, tuendelee kujifunza neno lake ili tupate kukua na kuongezeka mbele zake, tusipate kuwa mateka wala tusiendelee kutwaliwa na kila elimu na upepo wa mafundisho wa yule mwovu. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.